Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo kupitia chimbo la machampion kama ilivyo ada, kuelekea tu kwenye DAR Boxing Derby, pambano hilo ambalo siku zote likija ama likifanyika mitaa ya Dar es Salaam huwa inatikisika kama sio Tanzania kwa jumla. Sasa hivi huko mtandaoni kwako kuna posta ambayo inasambaa kati ya Najma Isike dhidi ya Nasra Msami Terminator kutokea huku Mburahati kwa kocha Kwame. Basi katika kuhakikisha tunaangazia lile vuguvugu la mitaa, mitaa inasemaje ama wadau wanasemaje, nipo na mkongwe hapa Zulfa Macho, na kwa namna moja ama nyingine, baada ya muda mrefu nimepata fursa ya kukutana naye, basi tutaweza kuzungumza kuhusiana na vitu mbalimbali ikiwemo hilo pambano. Habari?
Safi.
Wema?
Kwema kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kwa wale ambao hawamfahamu Zulfa Macho, wanaweza wakasema Zulfa Macho ni mzaliwa wa wapi na vile vile hizi harakati za ngumi alianza wapi, ukilinganisha wewe kwa upande wa wanawake ni miongoni mwa wadada ambao ni wakongwe kwenye boxing.
Mimi historia yangu kwa ufupi, mimi ni mzaliwa wa Kigoma ila nimekulia hapa hapa Dar es Salaam. Yaani makuzi yangu yote ni hapa Dar. Historia yangu ya ngumi kwa ufupi, mimi nimeanzia kwenye amateur timu ya JKT na nimeteni hapo kwa muda wa miaka takriban 8, nikaingia professional katika timu hii ya uwanja wa Kivita. Yaani mechi zangu zote za professional nimecheza kupitia kwenye mikono ya kocha Kwame. Yes.
Na umesema hapo ni kama miaka 8 hivi nyuma umeingia kwenye boxing. Unaweza ukasema kipi ambacho kilikusukuma, nani ambaye alikushawishi ama ni wewe mwenyewe?
Mimi naweza kusema, siwezi kusema kuna mtu labda hapa Bongo ambaye amenipush mimi kuingia kwenye boxing. Ila mimi ni mtu ambaye ni mwanamichezo, of course nimetokea kwenye familia ya michezo. Babangu ni mchezaji mkubwa wa vilabu vikubwa vya alikuwa anacheza timu ya Simba, Yusuf Macho. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye familia yenye damu ya kimichezo. Kwa hiyo mimi naona kwamba Mungu aliandika kwamba talanta yangu ipitie huku kwenye boxing. Yes.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Zulfa Macho huyo, kwa yule ambaye hamfahamu, anasema kuwa yeye ukoo wake ama familia yake ni familia ya kimichezo. Hata baba yake, kama ulikuwa ufahamu, baba yake ameshawahi kucheza klabu ya Simba enzi hizo na alikuwa anaitwa Yusuf Macho, na kwa namna moja ama nyingine hakushawishiwa na yoyote, bali imetokea tu na yeye kuungana na baba yake ama familia yake kuingia kwenye boxing. Sasa kuhusiana na game ambayo inatambaa hivi sasa kati ya Nasra Msami ambaye anatokea hapa gym moja dhidi ya Najma Isike, hii game wewe unaiangaliaje ama umeipokeaje kwa namna moja ama nyingine?
Mimi game nimeipokea vizuri kwa sababu mabondia wote wawili ninawatambua, nawajua viwango vyao na ninawajua historia zao. Kwa kifupi ni watu ambao nimeshare nao vitu vingi sana katika maisha haya zaidi ya miaka 5 au 6. Kwa mfano nikimuongelea Najma Isike ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, nimekaa naye kwenye timu ya JKT kwa muda wa miaka hiyo 6 au 5. Kwa ni mtu ambaye namfahamu, na Nasra ni mtu ambaye namjua kutokana na safari yake ya ngumi ilipoanzia, amefika hapa uwanja wa Kivita, alitukuta wakongwe, mimi, Sumaimuki, Feriche na wengine. Ina maana tunajua training ya Nasra iko vipi na uzoefu wake na uzuri wake uko vipi, na Najma Isike pia tunamfahamu. Kwa kuongea hadi hapo, kwa ufupi naona ni mechi ambayo itakuwa ina viwango na mimi naiangalia kwa ukubwa zaidi kwa sababu tukiangalia sasa hivi wanawake tunahamasika, wanawake tunahamasika katika boxing, wanawake tuna mwamko tofauti na miaka ya nyuma. Naweza kusema kwamba ni pambano ambalo mabondi hao wawili wataiamsha, watafanya amsha amsha katika siku ya DAR Boxing Derby. Kwa hiyo naweza kusema ni pambano lenye ambalo itakuwa na sintofahamu ndani yake.
Na umesema hapo kuwa Najma Isike ulishawahi kufanya naye kazi na mshawahi kuwa kwenye depo moja kama sijakosea, kwenye takribani miaka 6-5 nyuma, na vile vile Nasra Msami ndio unatoka naye gym moja. Wote umesema wapo vizuri. Basi Watanzania wangependa kujua wewe hapo unasimama na nani kwenye hilo?
Kama kawaida, chama langu uwanja wa Kivita ndio nyumbani, na kama unavyoniona watu wananijua kwamba mimi ni bondia kutoka JWTZ, lakini mimi ni bondia ambao nipo kwenye zao la Kwame uwanja wa Kivita, na kama unavyoona muda huu, yani sio kama nilijua kwamba nitakutana na interview au kumuongelea mtu, ninakuja na muda wote tunajifua. Ni jimu ambayo tukisema kwenye kambi ngumu hapa Bongo, hakuna kambi ngumu kuizidi uwanja wa Kivita. Kwa hiyo bondia yote anatoka kwenye kambi hii, inaposikika kwamba kuna bondia anatoka uwanja wa Kivita, watu wanajua kabisa kwamba kuna kivumbi kitatokea. Kwa mimi nachoweza kumwambia Najma Isike, of course yeye ni mkongwe na ni bondia mzuri, na ndio maana promoter wa pambano hili Anaona na anajua jinsi ya kuchagua buti zenye kusisimua watu, ndio maana akamchagua Nasra Msami na Najma Isike. Kwa hiyo ni pambano ambalo hautakiwi kukosa. Ila nachoweza kusema Najma Isike mkongwe, fanya mazoezi. Fanya mazoezi kwa sababu hii sio mechi ya kuchezea. Umecheza mechi nyingi, lakini ndio mechi ambayo unatakiwa ufanye, uache kila kisichohusika, ufanye kinachohusika kwa sasa hivi. Yaani acha kile ambacho hakihusiki, fanya kinachohusika kwa sababu ni pambano ambalo unavyokuja ndio tunavyokupokea. Kwa hiyo fanya mazoezi.
Najma Isike, umesikia hayo maneno kutoka kwa Zulfa Macho, mwanao huyo ndugu yako, kwa ufanye kile ambacho kinahitajika na uache kufanya kile ambacho hakihitajiki kwa wakati huu. Ni maneno hayo kuelekea kwenye Dar Boxing Derby. Basi kwa wale ambao wanatamani Zulfa Macho wamuone kwenye ring, unawaambia nini? Ni muda mrefu sana hawajaona ladha yako mashabiki wa ngumi.
Ya, mimi naweza kuambia kwamba Zulfa Macho ndio Queen of the Ring Tanzania nzima. Hakuna bondia, hakuna Queen of the Ring zaidi ya kwangu mimi. Naweza kuambia kwamba yoyote ambaye anajiita Queen of the Ring asitumie jina vibaya. Ili ajiite hilo jina, ahakikishe kwamba amepita kwenye mikono yangu na amevunja utawala wangu, ndo ajiite Queen of the Ring. Nawaambia mabondia wenye kilo yangu, Zulfa Macho Queen of the Ring, Kankara nipo, nafanya mazoezi. Ni kipindi tu kifupi ambacho nitarudi na nitakapotaka kurudi watu wote watajua kama nimerudi. Muda wangu bado, endeleeni kufanya mazoezi.
Muda wangu bado, endeleeni kufanya mazoezi. Ni maneno hayo ya Zulfa Macho kutokea hapa Kwame Boxing, uwanja wa Kivita. Kwa namna moja ama nyingine amesimama na Nasra Msami Terminator dhidi ya Najma Isike Disaster, na umemsikia hapo amesema kuwa ni kipindi tu kidogo na yeye atarudi kwenye game, na yote ambaye anajiita Queen of the Ring basi anapaswa apite kwenye mikono yake ili na yeye aweze kutawazwa kuwa ni Queen of the Ring. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera alikuwa Asha Kabuga na nilikuwa huku Mburahati uwanja wa Kivita kwa kocha Kwame. Tukutane Dar Boxing Derby.